Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendo kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote yanayoendelea kwa sasa kule visiwani Zanzibar. Unafahamu ya kwamba ndiyo kikosi cha klabu ya Young Africans kiko pale kwenye kujiandaa na mchezo mkubwa kabisa, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao utakaotoa hatima ya nani anakwenda hatua ya makundi. Ni kati ya klabu ya CBE kutoka kule Ethiopia ama klabu ya Young Africans kutoka mitaa ya Jangwani, Dar es Salaam Tanzania. Je, nani atafanikiwa kwenye kuweza kuwania tiketi hiyo? Ni Yanga dhidi ya CBE, Yanga akiwa na mtaji wa bao 1-0 akirejea Tanzania. Sasa mchezo huo unakwenda kupigwa katika dimba la New Amaan Complex pale Zanzibar, ambapo awali klabu ya Yanga iliweza kuwasilisha maombi kwa shirikisho la soka barani Afrika CAF na kuweza kuwakubalia. Sasa kocha Miguel Gamondi ametangaza nyota ambao watakaocheza kwenye kikosi hicho, ama ametangaza kikosi chake atakachokitumia kwenye mchezo huo mkubwa kabisa ambao matumaini kwa Yanga ni kuweza kufanikiwa kwenda hatua ya makundi. Je, yapi hayo ambao kocha Miguel Gamondi kumrazi ambao ameweza kuyatangaza kuelekea mchezo huo, pamoja na kuwatangaza nyota wake ambao watakaokuwa kwenye kikosi cha kwanza. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja. Hii hapa ni Winner Media. Asante kutuchagua namba 1 Tanzania. Bana, unafahamu ya kwamba kama nilivyokuambia, kocha Miguel Gamondi ameweka kikosi chake bayana kabisa mapema ili kila mmoja ajue dhamira yake ni ipi kwenye kikosi chake hiki ambacho ameweza kukitangaza kwa siku ya leo. Golini anaendelea kusimama si mwingine bali ni Djigui Diarra, Skin Protector, moja kati ya magolikipa bora kabisa ndani ya bara Afrika kwa sasa. Katika orodha ya top 5 ya magolikipa bora barani Afrika huwezi acha kumtaja hapa nazungumzia golikipa huyu wa Mali Djigui Diarra, kutokana na ubora ambao yuko nao katika kikosi cha klabu ya Young Africans na timu yake ya Mali. Lakini beki namba 2 amerejea katika nafasi yake, si mwingine bali ni hapa nazungumzia Attohoula Yao Kouassi, mara baada ya kuweza kupata majeraha na kukosekana katika michezo kadhaa hapo nyuma. Inaelezwa tayari mwamba huyo yuko fitikal kucheza mchezo huo, huku unafahamu shughuli yake ni moja kati ya mabeki ambao wenye nguvu na wenye kasi pamoja na maarifa mguuni. Sio tu kwamba ana nguvu kwa sababu ni beki, lakini pia ana maarifa makubwa sana katika eneo la mpinzani, hususan eneo la goli. Unafahamu kwamba mara kadhaa amekuwa ni mtu wa kutoa pasi, akiweza kumwaga maji, wakati mwingine kutengeneza hatari katika lango la mpinzani. Ndio sifa yake kubwa Attohoula Yao Kouassi, na ndio hicho ambacho kimeweza kumpa nafasi ya kuweza kuanza leo katika mchezo huo mkubwa. Lakini katika nafasi nyingine, beki namba 3 atakuwepo Chadrack Boka. Maombi yameweza kujibiwa mara baada ya kulalamika kwamba anahitaji kupata uwanja mkubwa wa kucheza, kwa sababu wanasema kwamba anaona kama uwanja ni mdogo kutokana na mbio na kasi ambayo yuko nao beki Chadrack Boka. Ni beki ambaye ameweza kusajiliwa msimu huu akitokea kule DRC ya Congo, anakuja kuongeza nguvu katika eneo la upande wa kushoto, na unafahamu shughuli yake, ameweza kuonesha ubora wake na ameuthibitisha kwamba yeye ni mtu noma, na ndio maana ameweza kupewa nafasi ya kuweza kuanza katika mchezo huu wenye kubeba matumaini kwa Watanzania na mashabiki wa klabu ya Yanga kwamba wanasonga mbele. Huku beki Namba 4 ataendelea kusimama si mwingine bali ni Dickson Job. Job ataendelea kukaa katika eneo hilo huku ukiweza kushuhudia mwamba huyo akiendelea kufanya makubwa katika eneo lake la ulinzi, na amekuwa ni moja kati ya beki ambaye anasifika kweli kweli. Lakini beki namba 5 atakuwepo Ibrahim Bacca. Unafahamu shughuli yake, wamekuwa na pattern nzuri sana kati ya Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job, na ndio maana umeweza kuona Miguel Gamondi amekuwa akiendelea kuwatumia katika michezo yake hivi karibuni na kuonesha kwamba wameungana, wako vizuri kabisa. Lakini unazungumzia namba 6 ataendelea kusimama fundi daktari wa mpira, si mwingine bali ni Khalid Aucho. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya namba 6 bora kabisa. Kama Watanzania, kitu ambacho wangetamani kukiona ni kwamba Khalid Aucho arudishwe umri nyuma ili watu waweze kufaidi ubora wake kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza na kuweza kukifanya eneo la kiungo kuwa eneo inaonekana kama ni rahisi kucheza kutokana na ubora ambao yuko nao Khalid Aucho. Hapa nazungumzia sasa namba 7. Namba 7 mwalimu amepanga kuweza kumwanzisha Maxi Mpia Nzengeli, huku akiweza kutoa onyo kali kwa washambuliaji wake pamoja na viungo wake kwamba kitendo ambacho walichokionyesha katika mchezo uliopita dhidi ya CBE katika mchezo wa awali kwenye kukosa magoli ama nafasi ambazo walizozipata, ameweza kuwaonya jambo hilo lisiweze kujitokeza katika mchezo huo, na huku akiweza kutangaza ya kwamba pengine anaweza akafanya maamuzi magumu pindi ambapo mtu akiweza kukosa nafasi ya wazi, pengine anaweza kuchukua maamuzi magumu ya kumtoa. Lakini unazungumzia sasa hapa huyu si mwingine bali anakuja hapa namba 8. Namba 8 anasimama Mudathir Yahya, ubora wake, ufundi wake, namna ambavyo amekuwa akiweza kuwa msaada mkubwa kwenye kukaba na kutengeneza mashambulizi. Sifa yake nyingine ni kuweza kuituliza timu. Amekuwa na ubora mkubwa kweli kweli Mudathir Yahya. Kwa hiyo atakuwepo katika mchezo huo. Lakini unazungumzia namba 9. Namba 9 anaendelea kusimama si mwingine bali ni Prince Mpumelelo Dube. Unaambiwa mwalimu ameweza kutoa nafasi ya mwisho kwa Prince Mpumelelo Dube kutokana na mwendelezo wake wa kutoweza kufunga. Amesema kwamba leo akifanya tofauti basi benchi litamuhusu kuanzia hapo. Kwa hiyo anacheza kwa tahadhari kubwa na kuweka umakini ili aweze kuwanufaisha klabu ya Young Africans tofauti na mchezo uliopita. Lakini namba 10 atakuwepo Stephane Aziz Ki. Onyo linazidi kutolewa kwamba mwamba huyu kwa sasa anacheza huku akiwa ameridhika, amerelax, masiara yanakuwa ni mengi, mipira mingi inakuwa inapotea mbele ya Stephane Aziz Ki. Ilo onyo limeweza kutoka kwa mwamba huyo, wakisisitizwa kwamba kuna wengine mafundi wako benchi, kwa hiyo inapaswa kuweza kutumia nafasi vizuri. Lakini namba 11 atakuwepo Pacome Zouzoua, fundi wa bori, profesa mtu mzima kabisa, akiweza kusimama katika eneo la namba 11. Ambao atakuwa benchi ni pamoja na watu kama kina Duke Abuya, Clatous Chota Chama, Jean Othos Baleke, unakutana na Kibwana Shomari, kuna Nickson Kibabage, hapa pia unakutana na Azizi Andambwile akiweza kusimama katika eneo hilo la benchi, pia bila kumsahau golikipa si mwingine bali.